Fupi, faida ambayo inatoka kwenye ili kundi la malezi ya mamlaka.
Hasara zake.
Kuna kila kitu kina faida na hasara. Huyu mtoto atakuwa ameongozwa kimamlaka mamlaka, kivitisho vitisho, kisheria sheria, yani sheria kubwa kupita uwezo wake. Labda ameambiwa mwisho kufika nyumbani saa 12. Hakuna sababu alipita wapi, nini kimetokea saa 12. Hayo ni mamlaka imetoka, sheria imepitishwa. Ikifika hujafika, rudi ulikokuwa.
Oh.
Sasa ni wapi atajua? Kama kanisani arudi kanisani. Na hii sheria imesimamiwa kama zile sheria 10 waliopewa wana wa Israeli kule jangwani aliopewa Musa. Sasa hawa watoto wenye mamlaka, yani wamelelewa hivyo, sheria ni nyingi sana, hawezi akajieleza. Na baba ndio mtoaji wa sheria, mama naye anazisimamia. Sasa pale kuna fujo ya kutosha. Kwa hiyo mtoto sasa hawezi akajieleza, hawezi akasikika, hata kama amechelewa kufika nyumbani kwa sababu za msingi, hiyo nafasi apewi.
Sawa, haya ni malezi ambayo tumeona malezi ya mamlaka.
Mamlaka.
Tungefahamu hasara zake. Umetuambia faida zake, baba ndo anazitunga, mama ndo anasimamia.
Mama anasimamia. Watoto sasa ni watekelezaji. Sasa hapa ndio mtoto asikilizwe. Ndio maana hapa wale ambao waligundua hilo wakaleta sheria ya mtoto, angalau basi mtoto asikilizwe. Kwa hiyo inasaidia sana kwenye mamlaka haya. Hasara zake ni nyingi sana. Mtoto atakuwa muoga, hawezi kujiamini, hawezi kujieleza. Yaani ni mtu ana hofu kila wakati, maana anajua nitakosea tu.
Ndio.
Hata jambo ambalo labda angelifanya vizuri, hawezi kulifanya vizuri.
Anakuwa woga woga.
Anaweza atakosea tu.
Kwanza hakuna kujiamini.
Sasa anajiaminije?
Shuleni anaenda ili mradi aende, sijui kuna nini.
Hata mwalimu akiuliza 2 mara 2 anajua nini, hawezi kuinua mkono.
Anaogopa.
Hawezi. Atakosea.
Ile.